Info Channel. Subscribe now.
Kwa majina naitwa Moses Hela, ni mwenyekiti wa timu ya mpira wa kikapu ya mkoa wa Dar es Salaam inayoitwa UDSM Outsiders. Ni timu kongwe, ni timu ya miaka mingi, tumesajiliwa kuanzia mwaka 2000. Kama desturi yetu, kila mwaka mwanzoni mwa mwaka huwa tunakutana na kufanya bonanza event kama hii unayoiona hapo inayoendelea leo hii. Ni siku ambapo tunawapongea wale wachezaji waliofanya vizuri katika msimu mzima na vile vile kualika wale wakongwe na wazawa wa timu kuja kushiriki na kuona vijana na pia kuwapa mawaidha kwa ajili ya msimu mpya ambao unaanza. Outsiders ni timu kongwe, wachezaji wengi wamepita hapa kwa hiyo miaka yote. Watu kama Hasheem Thabeet nao wamecheza katika uwanja kama huu. Mimi nikiwa kama mwenyekiti nahamasika sana ninapoona vijana wanafanya mazoezi, kwa sababu mwili unatakiwa upate mazoezi ya akili kwa kusoma sana, kujifunza sana, kuelimika sana, lakini mazoezi ya mwili ni ya muhimu zaidi pia, kwa sababu unasaidia kuondoa na magonjwa mbalimbali hasa yale yasiyoambukizwa. Kwa hiyo vijana kama vijana, tunaposema outsiders, mara nyingi ni mkusanyiko wa vijana ambao wanaishi karibu na chuo kikuu, sio mbali sana, ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya mazoezi na tunawafundisha kikapu, na wengi wanakuwa katika level nzuri hadi kufika timu za taifa. Timu yetu ni timu ambayo inashiriki katika ligi ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni timu ambayo iko vizuri sana, na mara nyingine pia tunashiriki na mashindano kwa kualika timu mbalimbali, lakini tuko katika ligi. Kama nilivyosema, mwanafunzi kama mwanafunzi, japo unasoma sana unakuza sana uwezo wa kielimu, lakini kufanya mazoezi pia ni kitu cha muhimu, pia inakusaidia katika afya yako. Tukiwa hapa atakutana na wataalamu, makocha ambao wana viwango vya kimataifa, ataweza kufundishwa, na vile vile utakuta wengine kupitia hii michezo wanapata ajira katika nchi za nje. Mheshimiwa Thabiti alipita hapa akafanya mazoezi na vijana wengi wanafahamiana naye, hata akija likizo huwa anapenda kuja kufanya nao mazoezi na kuwasalimia. Yes.
Ile imetia uchungu labda kwa baadhi yenu kwamba mbona nyinyi hamjapata nafasi ya kucheza nje huko?
Kwa kweli kama tunavyosema, imetia uchungu na hamasa. Kama ninavyosema, mwaka jana nimefanikiwa kupeleka kijana mwingine mdogo kabisa, yuko pale katika jimbo la Marekani, naye anafanya mazoezi na tunatarajia akimaliza chuo naye ataingia NBA.
Jimbo gani?
Yuko katika California.
Aha, ambaye anatoka chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Hapana, amemaliza shule ya msingi ya Mlimani Primary. Tukamwendeleza kutokana na kuona kipaji chake mapema, tukampangia makocha na mpaka sasa hivi naposema ni kijana ambaye yuko chini ya miaka 20, lakini uwezo wake ni mkubwa sana.
Huenda akacheza NBA.
Yes, tunatarajia hivyo. Na sasa yuko kule Marekani katika anasoma, lakini bado anaendelea kujituma zaidi. Lengo lake ni kufika NBA kama yeye. Mara nyingi ilikuwa tofauti kubwa ilikuwepo katika unapoanza kumsupport yule player, anapoona uchungu unavyojituma, hata kule anapofika mbele anajua kurudisha fadhila. Kwa hiyo hata vijana wetu ambao tunaona tunawasupport nao tunakaa nao na kuwashauri kwamba warudi pia wafanye maendeleo, wawe na uchungu na nchi yao. Hiyo ndio kurudisha kwa jamii. Hatutarajii kwamba atatupa chochote, lakini tunatarajia kwamba na yeye kufika huko alikofikia atarudisha kwa jamii kwa aina moja au nyingine. Kama nilivyosema, outsiders manake ni wale ambao wako majirani na chuo kikuu cha Dar es Salaam, ndio maana anaitwa outsiders. Sasa baada ya kuacha na zagazaga mitaani, tunapowakusanya hapa tunawapa elimu ya michezo, tunawapa elimu ya maisha lakini pia wanafunzi hapa huwa wanakuja kushiriki, lakini mara nyingi wale wakimaliza wanasafiri makwao, wanarudi makwao, wanapangiwa ajira, lakini wengi unaona ni wengi ambao wanaishi sio mbali na chuo kikuu.
Timu yako imekuwa imeshiriki mashindano ya mkoa lakini pengine hata ya kitaifa vivyo. Ipi tathmini yako mchezo wa basket Tanzania?
Tathmini yangu ni kuweka tu Umuhimu wa hii michezo hasa mchezo wa basketball, utakuta kuna mashule mengi hata viwanja kama hivi hayana, na ni mashule makubwa tu. Hata unaweza kukuta viwanja vipi lakini magoli hayapo. Hiyo ina maana kwamba hatujawekea mkazo sana. Ile tukiwekea mikazo na kuwawekea walimu katika hayo mashule, basi utakuta kuna vipaji vingi sana Tanzania, naamini tunaweza tukavivumbua na vikafanya vizuri kitaifa na kimataifa.
Kwa siku ya leo kuna mchanganyiko wa wachezaji wanaocheza ligi na wazee ambao wamecheza hii timu ya UDSM Outsiders kipindi cha nyuma. Kwa siku za Jumamosi kama hivyo tunaita libeneke, kwamba tunakuwa tunajumuika vijana na wazee wa zamani. Kwa kidogo tunapata wazee kutupa vijana vitu vya zamani na sisi kidogo kuwa challenge wazee kwa siku ya leo. Lakini kwa weekdays kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa huwa ni vijana. Na bahati nzuri kwa timu yetu sisi huwa 90% ni wachezaji ambao wanasoma chuo kikuu Mlimani. Kwa mkoa wa Dar es Salaam nadhani ndo timu pekee yenye wasomi wengi kuliko timu nyingine.
Vipi ukiangalia uwezo wa wazee bado wapo kwenye viwango hivyo?
Wazee wako vizuri, wewe unaona watu wanapiga jampa. Unajua uzuri tofauti kati ya sisi vijana na wazee, ukiangalia kwa game kama hii, wazee wako wana zile vitu wanaita basics, yani wana zile fundamentals. Sasa sisi vijana wa siku hizi tuna haraka sana, tunataka ile game ya transition, lakini kija kwa wazee akishika mpira anafanya triple threat zile. Kwa hiyo yani tunawahitaji bado. Unaona mzee anatulia, anafanya vitu taratibu lakini with accuracy. Yeah. Kwa vijana sasa hivi kiukweli imekuwa tofauti na siku za nyuma. Siku hizi kuna fursa nyingi sana, vijana wanapata fursa za kwenda kusoma, ligi yetu inapata sponsors, watu wanapata elimu bure, wanalipwa. Sasa hivi imefikia kipindi kwenye ligi yetu ya mkoa sasa kuna wachezaji wanalipwa hela nyingi tu. Kwa sasa hivi michezo imekuwa ajira tofauti na zamani. Kwa hiyo kwa vijana na washauri, na mimi mwenyewe nikiwepo, tufanye mazoezi kwa nguvu, kwa sababu sasa hivi michezo imekuwa ni ajira, michezo inalipa tofauti na zamani walikuwa wanacheza ile just for love. Kwa sasa hivi michezo ni ajira.
Nani?
Mimi naitwa Edwin Kilagwa, team captain wa UDSM Outsiders. Asante.
Di Mgweno, kocha wa University of Dar es Salaam Outsiders na Insiders.
Tueleza ipi tathmini ya wachezaji wako hao ikiwa wengine wana umri tofauti hapa?
Wachezaji kutokana na tofauti zao za umri wako vizuri. Tunashukuru kwa watu wazima ambao wamecheza muda mrefu, wana experience, ndio imekuwa kama ndo chachu kwa vijana wetu, wakiwaangalia wakicheza kuna vitu wanajifunza kutoka kwao. Kwa hiyo nafurahia kuwaona watu wazima wakiwepo hapa na vijana ambao ndo wanakuwa.
Vipi matokeo ya timu yako kwenye mashindano mbalimbali hususan ya mkoa hapa?
Safari hii tume maintain. Tunashukuru Mungu tumecheza, tumebaki kwenye ligi ambayo ilikuwa ni dhamira yetu kubwa kubaki kwenye ligi, na tumeshukuru Mungu tumebaki. Tunajipanga kwa season inayokuja kufanya vizuri zaidi.
Tupe maoni kidogo juu ya uongozi mpya wa Wizara ya Michezo hii, hususan katika kugusa swala la basket.
Ni kitu cha kufurahisha. Najua kwa muda mrefu watu wa basi tulikuwa kama tunajiona kama lakini sasa hivi naona sasa kuanzia viongozi, mawaziri na viongozi, tuseme viongozi wa kisiasa wametilia mkazo katika michezo na wamegusa mpaka na basketball. Tunafurahi na nadhani safari hii tutafika mbali zaidi, sababu uwezo wa vijana upo, wachezaji wako wengi mno, tuna uwezo wa kufika mbali zaidi, lakini ilikuwa kidogo kwenye uongozi tuna lega lega. Waangalie michezo, si basketball tu, lakini waangalie michezo, vipaji viko vingi na watu wanaweza kujiajiri kupitia huko, ili swala la ajira likawa gumzo kupitia michezo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.